أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tuliuliza suala ya ni vipi sisi kama Waislamu tutaboresha mahusiano yetu na Qur'an. Lakini tukaona suala hili tulibadilishe lugha baada ya utangulizi nilotoa kwamba la maumbile haliulizwi kwa nini, la maradhi ndiyo huulizwa kwa nini. Kwa hivyo kabla ya kuangalia jinsi ya kuboresha mahusiano yetu na Qur'ani, yafaa tujiulize ni mambo gani yalosababisha kitabu hiki kiwe mbali na sisi katika jamii zetu. Nikazungumza kwamba kuna sababu takriban 5 ama 6. Sababu ya kwanza niliita alhaibatul khati'a, ile sura ya utishio wa kuzidi, usimba, ama kama jitu la kutisha ambayo imevishwa hii Qur'an kwa kiasi hakuna ruhusa ya mtu kuikurubia. Sema hii fikra hii imechangia kiasi kikubwa kuwafanya Waislamu wawe mbali na nini? Na Qur'an. Sababu ya pili nilizungumzia kughibu Qur'ani katika manahij, katika syllabus za masomo ya zituo za dini, haikupatiwa nafasi inavyotakikana. Haya ndiyo sherehe jana. Sababu ya tatu ambayo ndio nataka tuingie leo ni kuisoma Qur'ani zidiku zidiku, au kwa lugha nyingine ni manhaj iltiqati, wanaita manhaji ya kurokota. Na hapa kidogo patakuwa pagumu, ningependa mtulie na mimi. Leo waweza kumpata mtu ana maalumati nyingi katika akili yake kwa kiasi ukiwa mwanzo wa kukutana kuzungumza naye utamkuta ni mtu huyu pengine ni mwanachuoni au aweza kuitwa msomi, lakini ukimpekua baada ya muda waweza kumuona ni mtu wa kurokota. Na mara nyingi ukitaka kumfahamu baina ya msomi anaosoma kimipangilio ya kimanahij na muokotaji, utamuona mara nyingi muokotaji fikra zake za tanguana.
Sababu yeye ni mtu akiamka akilipata lingine la leo hulitukua, akiamka siku ya pili akilipata lingine hutukua. Kwa kiasi yale maalumati yake yakija kikusanywa pamoja, utakuja kukuta ni mrundiko wa tanakudhat. Fikra hii huvunda ile, ile huvunda hii, kwa sababu yeye hana mfululizo wa kimisingi ya kifikra. Tapiga mifano, sitaki kuingia kwenye mada za mivutano, lakini napenda kuingia kielimu, kuwaonesha watu wakati wakifikiri wafikiri kielimu. Leo katika Uislamu kuna ikhtilafu za masala ya mwezi, na kwamba mwezi una matlai au hauna matlai, au kwa lugha nyingine ya kifikihi kuna taaddudul ufuq au ittihadul ufuq. Taaddudul ufuq ndio hiyo matlai, na ittihadul ufuq yani hakuna nini? Hakuna matlai. Ziko rai za kifiqhi na ni masali kifiqhia, lakini ndo uangalie watu sasa iltiqatiyin. Nasikia mtu ukwambia baadhi, huu mwezi wa Ramadhani tauangalia wenyewe, lakini mwezi wa mfungo tatu tafuata Saudia. Hadha iltiqat. Yani ni lipi, ni msingi gani wa kifikihi ulokufanya wewe Ramadhani uangalie mwenyewe? Kisha ilikuwaje msingi hunu ukautupa mfungo tatu, ikawa mfungo tatu ufuate Saudia? Tanakud. Na hii ndio maana ya urokotaji fikra. Unaposema mfumo wa kifikihi umeasis misingi, hubadilishi katikati kwa dhauku za watu. Au umeamka leo watu wote wamenena nini, inshallah wae kuswali watu watatu, manhaji haibadiliki ya fiqhi, la yatabadal. Sababu kuangalia watu wengi wao watakuja kuswali ama hawai, hadha fikri iltiqati. Mfano leo sijui watu wajua kwamba peke yake watu wamezokhalifu kwenye mwezi hunu ni Libya. Sijui mnazo habari hizo? Mnazo kwamba katika huu mwezi tunaofuata mara hii takriban si watu wote one na tarehe 7, Libya ni tarehe 8 leo, na Saudia haikufuata Libya, na mpaka sijui hapa Amu, lakini Mombasa kuna baadhi ya watu yao ni 8 wamekhalifu, wasema kwa nini Saudia siku zote utuambia uonekanapo, mbona mara hii ni wa Libya hukutukuliwa? Sasa sitaki kuingia kwenye hii mijadala mimi, lakini napenda kuwatanabahisha siku mtuonapo tumetukua misimamo ya kisawasawa, kwa sababu ila watu wa Libya wadai wameuona mwezi kwa tisia na yon tarehe 8 Libya. Sasa ajabu utakuta yale maspika yazungumzao hakuna matlai, sasa yao yafanye nini? Huyasikii. Kwa hivyo hakuna manhaji fiqhi. Masala ni ikiwa ametangaza Saudia sawa, ikiwa waliotangaza Libya la, ikiwa waliotangaza Misri la, ikiwa waliotangaza Kuwaiti sawa. Hatuendi namna hiyo. Na ndio utakuta safari moja kulipotokea hata baadhi ya sisi mashia, safari moja kulitokea matatizo hapa, wengine wakaniambia mimi Khamenei ametangaza mwezi, nikamwambia mimi mwezi Khamenei unihusu, so mimi na manhaj Khamenei anene asinene, ma ihtirami lahu. Ehe, sasa kwa nini nikubali wa Irani ni ukatae wa Saudia? Kwa sababu mimi Shia. Tupo. Kwa nini yani mwaturudisha pale pale kwenye manhaji zile? Kisha mumemsoma Khamenei nyinyi, mnaposema Khamenei amethibitisha mwezi, Khamenei mwenyewe anena mwezi ukionekana Tehran watu wa Mashhad wafuate, huaje wewe mtu wa Kenya wafuate? Ndio manhaj. Yote atukue kitabu cha Risala Amalia cha Khamenei, asema matali, si matali ya Kenya na Irani, matali baina ya Tehrani na Mashhad, yani Nairobi na Amu pale pale Irani.
Asema idha thabata alhilalu fi Tehran la yathbutu fi Mashhad. Lakini kwa sababu hatuna manhaji fiqhi, watu kuropoka mabarazani, watu wa kudandia, ndio yale ndio neno yao, mashekhe wa bandia wa kudandia fiqhi kwa juu kwa mtu. Lakini Khamenei ametangaza mwezi. Khamenei anaitangaza mwezi akwambia wewe mwezi uliothubutu Irani kwako hauthubutu, wewe ufuataje? Haya, wengine wakwambia lakini wali faqih, yeye ni kiongozi wa dola, amethibitisha mwezi. Ahlan wa sahlan, nenda kwenye risala amalia ya Khamenei msome katika fatwa nenao, hal yathbutu alhilalu bihukmi alhakim, je, mwezi huthubutu ukitangazwa na mtawala? Akwambia la. Yani yeye mwenyewe akwambia mimi kama hakim shar'i nikitangaza mwezi kama hujauthibitisha hauthubutu. So ona manhaj fiqh na fikru iltiqati na fikra za kuokota barabarani hueta vipi. Sasa Qur'ani pia ina tatizo hili, na hili tatizo limesababishwa na tafsiri inayoitwa tafsiru tajzii. Ya wewe kuokota aya kwenye Qur'ani, aya mbili za pale, aya moja ya pale, ukabuni nadharia kamili, zikaenda zikaleta nadharia za makosa, ndio zikatufikisha sisi kwenye mahala hapa tulipofika leo. Kusema ule ukweli, ukikishika kitabu cha Qur'ani kina tatizo moja, si tatizo kwa maana ya upungufu. Leo kimethodi za utungaji wa vitabu, utakuta mtu akitunga kitabu chapter 1 atazungumza udhu, atauzungumza udhu mpaka umalize, hangii kwenye masala mengine. Kisha atakwenda chapter ya pili atazungumza swala mpaka imalize. Kisha ende chapter ya ngapi? Ya tatu, azungumze saumu mpaka afanye nini? Amalize. Hivi ndivyo watu wanapotunga vitabu. Qur'ani haikutungwa hivyo, ndo tabu yake. Qur'ani haimaanishi Suratul Fatiha ndio chapter 1 huzungumza topic fulani mpaka imalizwe, kisha ikiingia Suratul Baqara ni chapter 2 huzungumza topic mpaka imalize. La, Qur'ani yaweza kuzungumzwa topic moja kwenye sura 10, yani kwenye chapter tofauti. Pale ikaguswa, pale ikakamilishwa kipande kilichopungua, pale ikaongezwa cha tatu, pale kukatiwa sharuti, mpaka ukimaliza katika sura 10 ndio waweza kutoka na nadharia kamili ya jambo lile. Ndipo waweza kusema Uislamu wasema hivi. Sasa wale wenye tabia ya tafsiri tajzii, ya kuisoma Qur'ani kwa kuokota okota aya, ni moja imetupa sisi Uislamu makosa na umezalisha mambo ya kutuepusha na Qur'ani. Fikra nyingi leo zina utata za kila siku, na waweza kuwakuta watu wakizia mabarazani hujadiliana. Mfano, leo ukisoma Qur'ani utazipata aya zazungumza kwamba wewe mwanadamu huna chochote unachokifanya, kila unachokifanya wewe afanyao nani? Ni Mungu. Ziko aya hizi ukizisoma za kuonesha wewe mwanadamu huna chochote unachokifanya. Unachokifanya wewe asili ya tendo lile ni nani? Ni Mungu. Lakini ukirudi kuna aya zingine zazungumza kwamba yale uyatendao wewe mwanadamu unao uamuzi wako na mchango wako. Sasa wewe ukifanya haraka na zile fikra za kutondoa, ukaruka na aya wama tashauna ila an yasha Allah. Lakini bwana Mungu amenena hamwezi kuamua lolote mpaka atake yeye. Kwa hivyo maadamu hayataka yeye, tuketini tu.
Iye wama tashauna, utapinga? Si ni aya hii? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mungu amewaumba nyinyi na mnayoyatenda nyinyi ameyaumba nani? Ni Mungu. Kwa hivyo mimi nikitembea amezotembeza nani? Ni Mungu. Nini kila amezonilisha nani? Ni Mungu. Kweli. Lakini mbona hutukui na aya nyingine? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu asema tumemuongoza ndia, sasa ni yeye mwenyewe akitaka atashukuru, akitaka atafanya nini? Atakufuru. Kwa hivyo unao uamuzi wa kutaka wewe. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahum najdain, tumekuongoza ndia mbili, sasa tagua mwenyewe. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ukiamua kutenda wema wajitendea mwenyewe, na ukiamua kutenda uovu wajitendea mwenyewe, wala usimsingizie Mungu ndo amekufanyia. Mungu si dhalimu. Nikwambia wama rabbuka, usinene Mungu ndo amenifanya niwe kafiri ya. Usinene Mungu amenifanya niwe Muislamu, usinene Mungu ndo amenifanya mimi ni zini ama ni asi. Uliamua mwenyewe. Usimfanye Mungu dhalimu. Atakufanyisha vipi uasi kisha akutie motoni kiwa yeye ndo alikufanyisha? Sasa umeona hizi ni aya. Moja iko kwenye sura ile, moja iko kwenye sura ile, sharti uzikusanye zote ndio ubuni nadharia kamili ya kuhusu matendo ya mwanadamu, ana uamuzi au hana uamuzi. Hili ni fikra. Fikra nyingine ambayo huipiga mfano kila siku mimi, na hii iko sana leo. Utakuta leo kuna mijadala, ukisha kupiga salamu kuswali, hufaa kuketi kueta uradi na dua ama haifai? Kwamba la, ukimaliza kupigwa salamu alaikum wa rahmatullah, kila mtu natoke msikitini. Kuna baadhi yetu Waislamu wakwambia haifai, shapiga salamu hakuna tena dua dua la nini, kila mtu ashike ndia ende zake. Na kwambia Qur'ani bwana amenena hivi, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardh, kisha kumalizika swala tatawanyikani katika ardhi. Na mwenyewe akakutilia na usulul fiqhi, akakwambia na intashiru ni fi'lu amr, na fi'lu amrin yadullu ala alwujub. Hili ni tendo la kuamrisha, na tendo la kuamrisha likitoka kwa Mungu huwa la maanisha nini? Wajibu. Kwa hivyo yajibu, ni lazima. Kwa hivyo wewe ukiketi utakuwa umefanya nini? Umekhalifu. Sasa wewe ukisomewa ni aya hii ya Qur'an, waweza kuruka nayo ukatoa fatwa, lakini isome Qur'ani nyingine, kuna pande nyingine hivyo hivyo. Kimaliza kuswali Mwenyezi Mungu anena fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala. Mkimaliza kuswali mtayeni Mungu, dhikrullah ndio hizo, ashhadu an la ilaha illa Allah, zote ni dhikrullah, astaghfirullah ni dhikrullah, fadhkurullaha qiyaman, ikiwa bado msimeme, wataka una haraka, wataka kusimama, eta uradi wako kwa kusimama. Sawa, umemaliza kupiga salamu, una mtu hukimbilia, hutaki kumkosa, toa uradi na huku wafanya nini? Watembea qiyaman. Na kama huna haraka, qu'udan, keti uendelee na uradi, qiyaman wa qu'udan. Na kama ni mzee mzee mbavu kuhairi, pinruka kwa uwavu. Dini haina dhiki. Kuna mwingine mzee pengine akipigana zile sijda kuzipiga na kuinuka, akimaliza zile rakaa nne huwa taabani, yani umri haukubali tena, ziungo hazikubali tena kupinda na kunyoka. Sasa ule hubidi atanuke bwana, hata kama kwa uwavu ama kwa nini. Mwenyezi Mungu asema hakuna tatizo. Qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kuketi, wa ala, na kwa kulala kwa uwavu.
Udhkurullah. Sasa ilikuwa yeye wataka kuniambia Qur'ani yagongana? Huku yatuambia mkimaliza kuswali fantashiru, huku yatuambia mkimaliza fadhkuru udhkurullah. Sasa tufuate ipi? Sasa yataka utulivu zitu kama hizi, usiwe na haraka. Leo mathalan mtu akwambia, kwa nini mkiomba Mungu hutia watu kati nyinyi? Mwenyezi Mungu anena, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sio waja wangu, aambiwa mtumi, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi waambie mimi niko karibu sana na wao, wasitafute wasitwa wa hapa wala wa pale, ndo moya kwa moya. Ndio maana idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, atakaye kuniomba na niombe, ud'uni astajib lakum, ndo moya kwa moya Mwenyezi Mungu akwambia. Hapa si kwa DC wala si kwa rais kwamba paka uzengee mwenye influence. Sasa utasikia, mbona wengine nyinyi mkiomba dua unena Mola twakuomba kwa baraka za Mtume Muhammad au kwa jaha za Mtume Muhammad, mbona unaenda kwa kinyume? Sawa, Qur'ani inasema hivyo, lakini mbona huyasoma na aya nyingine ziko kwenye Qur'ani zatuambia tusende kwa Mungu moya kwa moya, tupite kwa watu gani? Walau annahum idh-dhalamu anfusahum, Mwenyezi Mungu atuambia lau hawa waja wakati wakijidhulumu nafsi zao, yani wakati wakimuasi Mungu, jauka, watakuijia wewe Mtume Muhammad, sio waje kwangu. Mwenyezi Mungu asema walau annahum idh-dhalamu anfusahum, lau hawa Waislamu wakati wakifanya dhambi wakijidhulumu nafsi zao, jauka, watakuijia wewe Muhammad, fastaghfarullaha, wamuombe Mungu msamaha, wastaghfara lahumu, na wewe mtume uwasaidie kuwaombea, la wajadullaha tawwaban, sio basi guarantee watampata Mungu amewakubalia dhambi zao. Oh, kwa hivyo twaweza kwenda moya kwa moya kwa Mungu pia, na twaweza kupita kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Allah. Sasa umeona manhaji yataka kusoma Qur'ani kwa utaratibu, haitaki haraka kutunda aya aya. Na kama watu hawana ihata na Qur'ani wawapotosha. Au mtu akwambia lakini alikuwa uko hai, nyinyi sasa huenda kwa amekufa. Almuhimu hufaa kutia kati ama haifai, awe uko hai ama amekufa. Twazungumza twende kwa Mungu moya kwa moya ama tupite kwa ziumbe. Hufaa kupita kwa ziumbe, la yughayiru awe hayyan au mayitan, lazima turudia. Kisha katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wabtaghu ilayhi wasila, mkimtaka Mungu tafutani nyasila, kwa lugha za kikwetu tafuta influence. Ndio hiyo maana ya wasila, tafuta uende kwake. Sitaki kuingia kwenye kujadiliana mambo haya kiasi kikubwa, nataka tu kuonesha methodi za kuifasiri Qur'ani kwa ndia ya kuokota zaweza kutupoteza, waweza kutupoteza. Waweza kupata aya hukwambia Mungu haonekani, waweza kupata aya hukwambia Mungu taonekana. Kama Nabii Allah Musa, wale watu wake walimwambia nenda kamwambia Mwenyezi Mungu hatutoamini sisi mpaka tumuone. Tena hataki kuoneshwa ule ule, ataka kumuona wazi wazi, ana kwa ana. Qalu lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, isiwe tumepita kama nyota ya Lailatul Qadr mfano, jamaa kwamba umeiona ile ndio, taka mambo paruanja, ndio maana jahratan, hatta nara Allaha jahratan. Mungu aliwajibu nini?
Baada ya mazungumzo marefu alimwambia Nabii Allah Musa, fandhur ila jabalin in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Mwisho alimwambiaje? Walan tarani. Akamwambia waliangalie jabali, ikiwa jabali litatulia wataniona. Jabali lilitulia, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia hunioni na hutaniona mpaka future. Nani anaambiwa maneno haya? Nabii Allah Musa. Katika Quran tuambia yudriku la tudrikuhul wa huwa yudrikul absar, mato hayamuoni lakini yeye huwaona. Sasa yataka utulivu vitu kama hizi. Nitatosheka na hii mifano, narudi kwenye fikra. Fikra ya kuibandua bandua Qur'ani, ama kwa lugha za kikwetu kuiambua ambua na kutukua kwenye Qur'ani kwa kadri unapohitaji kutetea fikra yako wakati ule. Hii ni fikra moja imewapotosha Waislamu kiasi kikubwa na kumeweza kupenyeza itikadi na fikra ambazo husingiziwa za Qur'ani na si za Qur'ani, na fikra zile natija yake zimetuweka mahali hapa tulipotuweka. Hapa ndipo tunataka tuwe na hadhari. Ndio utaona maarufu maneno wanayoyanena, Alquranu yufassiru ba'dahu ba'dha. Maneno haya hunasibishwa kwa Ibnu Abbas, Alquranu yufassiru ba'dahu ba'dha, Qur'ani yajifasiri yo wenyewe baadhi yake kwa baadhi. Yani mpaka utukue hii na hii na hii utangamanishe ndio uweze kupata tafsiri kamili ya aya kama ile. Sababu ya nne katika sababu zilizotuepusha na Qur'ani naiita ni an-nadhara ta'tiriya. Hii analishiria ta'tir katika lugha ya Kiarabu imetokamana na neno itar, na neno itar inamaanisha frame, kama frame ya picha ile, ndio Kiarabu wanaita itar. Sasa huu unaitwa ni mtazamo wa kuiframe Qur'ani, an-nadhara at-ta'tiriya. Vipi kuiframe? Kwa sababu hizi aya hazikuteremka siku moja. Hii Qur'ani imeteremka kwa miaka mingapi? 23. Na ilikuwa ikiteremka kupitia zitu zikiitwa asbabun nuzuli. Sababu za kuteremka ni mtu fulani amefanya jambo fulani ikateremshwa Qur'ani. Sasa hizi zimekwenda kuzalisha fikra kwamba aya hii ya kina fulani na aya hii ya kina fulani na aya hii ya Abu Lahabi na hii ya Abu Jahli na hii ya fulani, kisha wewe umebakiwa yetu ni ipi? Fahamiana jamani, ni vizuri sana. Yaani twaitukua kila aya twaiframe kwa mtu. Tabbat yada imemteremkia nani? Kwa hivyo yetu ile si yetu, ya kina nani? Ya Abu Lahabi. Ile nyingine ya Abu Jahli ile kwenye Iqra, ule anao Mwenyezi Mungu anaukamia akamwambia, araaita alladhi yanha 'abdan idha salla araaita in kana 'ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Maneno hizi aya zimemteremkia Umayya, wengine wanasema zimemteremkia Abu Jahli. Kwa hivyo hizi ni za kina nani? Za Abu Jahli. Na hivyo sasa twaenda twenda twenda mpaka mwisho yafika mahali kwamba chetu kilichobaki ni kipi? Hakuna. Kwa hivyo Qur'ani hatuhusu sisi? Haituhusu. Itakuwa Qur'ani twaisoma ni historia, ni aya zinaowazungumza watu washakufa. Kwa hivyo na aya zitabaki ni nini? Ni historia. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani itabadilika kuwa ni historia, itakuwa na mahusiano gani yoyo na sisi? Haina mahusiano. Na hapa pataka kusahihishwa kwamba lile analoambiwa Abu Lahabi au anaoambiwa Abu Jahli Ni sifa ambaye yeyote katika sisi aweza kuwa nayo. Kwa hivyo aweza mmoja katika sisi kuwa aingia kwenye sura ile. Mfano leo utamuona Abu Lahabi na mkewe walikuwa ni watu kwa lugha zetu wameweka nadhiri kumwandama mtume, kumkera na kumtuna kwa lugha za kikwetu, na kuhakikisha kila alifanyalo wamemharibia. Basi wao walikuwa wakilala wakiamka usiku waketizie, mtu na mkewe hupanga namna ya kuimaliza haki peke yake na namna ya kumtuna ule na kumkera na kuzengea kila la kumuudhi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura ile kuwatusi vikali watu hawa, yeye na mke wake. Leo ndugu zangu, katika hii jamii yetu ni wangapi waketio zikao za kupanga maendeleo ya umma, na ni wangapi wawekao zikao za kuhakikisha kila la maendeleo lipangwalo litavundwa? Hatuna. Kwa hivyo si ni yale yale, kuna Abu Lahabi na mraatuhu hamalat alhatab. Yani fikra ipo, lolote la kheri yeye atazengea sampuli, alipotoshe, alibendi, alivunde, alinini. Wako watu waishe nadhiri hini kwenye jamii, wao hawaoni raha mpaka waone ufisadi tu ndio uteza ngoma. Ndio kina Abu Jahali. Sasa usitukue aya ukamrudishia Abu Jahali aweze kuoza na kaburini. Kuna maabu Jahali hutembea mabarabarani. Na hivyo sasa kila aya itukue. Kwa hivyo Qur'ani iko hai, yatembea katika kila barabara na katika kila baraza na katika kila nyumba na mpaka mwisho, sababu ulimwengu ni ulimwengu wa mapambano na Qur'ani yaendeleza kuongoza mapambano. Haya ni mambo watu watakayoyafahamu sana. Pia mtazamo huu wa kuifremu aya henda ikatutia sisi kwenye mijadala isokuwa na mbele wala na nyuma. Ndio yale nilikuwa nikizungumza yana. Hii mtazamo wa kuiframe Qur'ani huzaa fikra zinazoitwa istihlakia, zisokuwa na natija katika jamii. Mfano leo utaona sasa yao lau utashika kisa cha Nabii Allah Adam kukifasiri, kwa sababu si tushafremiwa hiki cha Adam, tutaruka kweli ustadhi, ule mti alikuwa ni mti gani? Miraa ile ama ni shukhasni? Yani kama alikuwa kuna dharura kubwa ya kujulikana ule mti ni mti gani, angeutaja Mungu. Kutoka alipoata kuutaja alikuwa hakuna dharura kuujua. Kwani tupoteze wakati wetu kutaka kujua alikuwa ni mti gani, tutatusaidia nini? Lakini hakuna yaona suala kwamba umemuona ustadhi shetani namna alivyoweza kumcheleza Adam akamwangusha, na sisi hutuangusha namna hii, hili halitukeri. Na hii ndio fikra Mungu aitaka ikufikie. Mungu hataki uyue mti ulikuwa ni gomba ama ni mkudhumani ama ni kitu chochote. Hakuna haja ya wewe ujue. Fikra anaotaka ifike kwako ni kwamba vipi utaweza kujilinda na shetani wakati Mungu akikupa amri zake, shetani asikucheleze. Fikra iko hapa, haiko kwenye mti. Utaona mathalan watu wengine watakuwa kwambia kwenye ile suratu Yasin ustadhi, ile imekuja wajaa min aqsal madinati huu rajulun, jina lake alikuwa ni nani? Kama ilikuwa ni muhimu kumjua jina lake Mungu angemtaja, lakini fikra inayozungumzwa pale haihusiani na jina la ule mtu, la husiana na kwamba wewe waweza kuwa mnyonge ukaikubali haki na ukaijenga, hata wale wenye nguvu katika mui ikiwa hawaitaki haki na ikawa. Hii ndio fikra iliyokuwa kwenye hii kisa. Sababu wale mabanyenye wa kimui walipekiwa mtumi wa kwanza wakamuiza, Wakapekewa mtumi wa pili, wakamwiza, wakaongezewa wangapi? Sio wanavyotuambia Qur'ani, fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Wakawaambia nini? La, nyinyi si mitume. Na wakawatishia paka wamuhu wapiga kwa mawe, lanarjumannakum, sio? Akaja mnyonge, kwa lugha za kikwetu atoka huko Konge, yani mitaa ya kimaskini ya mbali. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Sauti ya kuwatetea mitumi imetoka kwenye mitaa isotarajiwa kwamba yaweza kunusuru watu. Hii ndio fikra inayozungumzwa hapa, lakini ni nani ina lake la yahumu. Na mifano mingi kwenye Qur'ani utasikia leo watu wana hamu mno kukitaja kitu, utasikia masuala, alikuwa mwanamume mwanamke, alikuwa una ndevu hana ndevu, tumefahamiana. Sasa masuala yatasaidia nini? Matasikia masuala kweli, babake Nabii Allah Nuhu wakulwa nani? Ukimuyua amekufanyisha nini? Mamake Nabii Allah Nuhu alikuwa ankuliwa nani? Sijui. Ni yale nikiwaambia yuzi, masuala yatupotezea wakati wetu na hayaengezi maalumati, elimu ya kubadilisha maisha yetu, hayabadilishi kitu. Tukua mafundisho yaliyoko kwa Nabii Allah Nuhu ambayo yatachangia, ama jina la babake, jina la mwane alomuasi, mke wake alikuwa huanguliwa nani, hadha la yahum. Lakini kwa sababu ya kupenda kushikashika zile zipande pande za aya, sisi huenda tukadudumia kwenye mambo haya. Ndio utakuta pendi kukikariri Kiswahili, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam amesimama awaambia saluni. Angaliani vizuri jamaa, kisana sisi tujiweke kwenye nafasi hizi. Imam Ali awaambia saluni kabla an tafqiduni, niulizani kabla hamjanikosa. Inna hahuna la ilman jamma, hapa kuna elimu nyingi. La ajidu lahu hamila, siyapata mwenye kumpa. Saluni, Imam Ali azungumza, si mimi. Saluni. Mwisho awaambia inna rabbi wahaba li qalban aqula wa lisanan taliqa, Mola wangu amenipa moyo mkubwa wa kuangata elimu na amenipa ulimi wa kubaini nifahamike. Awaambia, wajua ni mtu amwambia yeye, amwambia ya Amirul Mu'minin, nyee zangu za kitwa ngapi? Somani tarikhi. Ainuka amwambia ya Amiral Mu'minin, nyee zangu hizi kitwani ngapi? Mbona upuzi uno? Kwa sababu tumeipeka dini kimiujiza miujiza, afanyao miujiza miujiza ndio mwenye dini. Ehe, amekujibu nyee zako za kitwa ni ngapi? Uislamu utakwenda mbele hatua ngapi? Ha? Utaongeza nini? Ndio mimi hunena, mimi sipingi karama, mimi sipingi karama. Lakini kuna hizi ziswa za karama kuzitoa tu ovyo ovyo hazichangii kitu. Alirusha koma, amu imekwenda mbele wapi kwa koma lile? Hizo ni neema zake, ni fadhila zake. Naamini karama, naamini karama, lakini karama ni kwa kadri ya ule mwenye karama. Mimi na wewe hazitusaidii kitu. Imam Ali amejibu nyeza kitwa kadhaa, tumekwenda sote tumeketi, kuna kazi ingelikuwa kuzihesabu zile nyewe tuhakikisha amekuwa hapa. Hata mwanzo tungepoteza wakati mrefu, watu wote wakaketi wakamuhesabu nyewe, au tungebidi tupate thawau, angekuwa haraka zaidi kuzihesabu. Mwisho ikahakikishwa kwamba idadi aloitoa Imam Ali ya idadi za nyewe ndiyo sawa. Uislamu ungepiga hatua ngapi mbele? Ha? Tungesaidika kitu? Tungebaki kunena subhanallah, Ali ibn Abi Talib una karama, basi zaidi ya hapo hakuna kitu. Lakini mwangalia Amirul Mu'minin amjibu nini? Amwambia wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau unataka nitakwambia nyee zako za kitwa ni ngapi, na uwape watu kazi waketi wa kuhesabu, Na mwisho waangalie nimepata ama sikupata. Lakini angalia yeye mwenyewe madhumuni yake, amwambia nikikwambia hilo itakusaidia nini? Wata nikwambie litakalokusaidia umma. Wallahi law aradtu la akhrajtu lakum min hadha alma'i nara. Mto wapita mbele yake wa mai, ambia mimi nikwambie nyee zako za kitwa ngapi utanisaidia nini? Lau nataka nitawatolea moto kwenye mai haya. Wajua azungumza nini wakati huo? Azungumza kuzalisha electricity katika nini? Lakini jamaa washishie wataka kuyua nye. Sijui mupo na mimi vizuri sana. Hakuna aloinuka akamwambia Maulana, utoa vipi mai moto hapa? Tungelikuwa washatupa electricity. Lakini wao akili yao iko wapi? Mti ni gomba ama ni mkudhumani? Umenielewa? Nyeza kitwa ni 10 ama 12, basi kisha tarudi asubuhi tanka mkunguni. Muona aklia namna ya kuiunda watu wafikiri. Imam Ali anapokabiliana naye hakujibu, amwambia ningekujibu nyee zako ni ngapi, lakini haitosaidia kitu kwenye umma. Nitakupa jambo ambalo litabadilisha mwenendo wa ulimwengu. Wallahi law aradtu la akhrajtu lakum min hadha alma'i nara. Haya ni matatizo makubwa tuko nayo Waislamu sisi katika mwenendo wa kufikiri kwetu, katika mwenendo wa kuuliza kwetu. Na sikilizani leo, sikilizani hizi redio, mashehe wakia redioni, simu zipigwazo kuulizwa maswali. Saa zote twapenda kuuliza mambo ambayo hayatuwajibishi ili kukimbia maswali ambao majibu yake yatatuwajibisha. Wajua asila iftiradhia, asila iftiradhia ni suala za ndoto ambazo ukishakuliuliza likishakujibiwa halina jukumu lolote litakupatia wewe baada ya kuuliza zaidi ya kutoa yale maneno ya kuuliza. Kweli ustadhi, lau tumekwenda mwezini tukiswali tutaekelea wapi? Sikumaliza tukaamirisha amulini mimi na wewe tutakwenda mwezini ya leo. Sijui tumefahamiana. Ya hapo Mbeya hatuenda. Hupanga ya kwenda mwezini, poti hujengwa pale, nani na nani ameweza kwenda pale? Cha kufika mwezini cha Uswahili cha leo kwenda mwezini sisi. Umenifahamu? Sasa wewe wauliza suala ati la kuswali ukaenda mwezini. Wewe hapa msikitini huyo kuswali? Hapa penye kibula ambao hakizengeli. Kuswaliwa? Hakuswaliwi. Sasa kwa nini huulizi swala hili? Ustadhi, mimi nina tatizo kubwa katika kuswali kwangu, mzito kuswali. Tatizo langu ni nini na nitasuluhisha vipi? Mbona hatusikii maswali haya? Mimi si swali ama mzito, mara uswali mara si swali. Vipi nitapambana na ibilisi huyu na ni mbinu gani za Kiislamu zitanifanya mimi niweze nini kuswali? Sababu jibu nitakalo kujibu hapa ni jibu litakupa kuwajibika baada ya suala. Yani kuna mambo yatakayokwenda kufanya nini? Kutendwa. Maswali haya hatupendi kuuliza. Sisi tutauliza masuala ya mambo yatakayokuwa karne 600 zitakazokuwa. Kama nisikatai elimu na teknolojia, kama sasa nao message masuala yamekuya ya kuuliza ule huitwaje chip baby sijui, yani lau utatukuliwa mwanamume mai yake mani yake atukuliwe na yai la mwanamke atangamanishwe atengezwe mtoto kwenye nyumba ya kuunda, si ndani ya matumbo. Sasa huyu aniuliza kweli ule mtoto atakuwa ni wangu na nitawajibika? Sawa, nao majibu ya kuyajibu. Lakini tuna wangapi tumewazaa kwa matumbo, si kwa chibul baby, hatuwajibiki nao? Si tuko vizuri sana? Hatuyafika sisi hapo kwenye chibul baby. Leo ni mababa wangapi wana vijana hawawatia akilini, mtu atakondia simamia jamaa mwanzo kutoka kibaruani na kunyaka. Haya yanayotuhusu, lakini maswali hayo hatuna sisi. Hii ndio an-nadhara at-ta'tiria. Hii huifanya Qur'ani iwe ni history, si kitabu kinachohusu maisha Yako. Kwa hivyo si kitabu kinachokupa changamoto za kila leo, ni kitabu kinachokueleza changamoto za wengine. Hicho ni kitabu kitakuwa na uhusiano mema na wewe kikisha kutengenezwa hivyo. Hakii. Nitasimama hapa, wakati umenimalizikia. Kesho insha Allahu taala nitaendelea kuyamaliza mambo haya. Kuna swali mawili yamekuja, lakini haya maswali mawili kusema ule kweli yote ni moya, na nimetangulia kuyajibu mengi katika haya. Fikra sitaki kuyasoma maana itakuwa ni kipindi kirefu, lakini fikra iliyoko kwenye suala ni tatizo la kimsingi hili liliyoko leo la mobiles na masala ya kuweka Qur'ani kama mziki wa kuitia simu. Kitu kimoya nataka tufahamiane mimi na nyinyi mwanzo kidogo, muelewe manhaj mnayoifuata wakati wa kujibu maswali. Mimi naamini kunena kujibu halali ni rahisi kuliko kujibu nini haramu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika dini yetu kitu kuwa ni halali hakihitaji dalili. Kitu kuwa ni halali hakihitaji dalili. Hutosha kukosekana dalili ya kuwa ni haramu kuwa ni nini? Ni halali. Anayenena ni haramu ndio ana mzigo mzito. Na hapa napenda kuwatahadharisha watu ambao neno haramu liko pesi kwenye ulimi wao. Leo utasikia mtu sijui kukata nchi haramu, kupaka lipstick haramu. Ni taratibu shekhi, hizi haramu ukizitoa tu ukiulizwa unao dalili? Lakini ukinena halal, halali wajua maana yake nini? Kullu shay'in laka halalun hatta ta'lama annahu haram. Qaida hadithi, kila kitu asli yake ni halali mpaka kilichojulikana ni haramu ndio hukumiwa nini? Ni haramu. Tupo vizuri sana jamani. Kwa hivyo mimi sendi kwa moya kwa moya kwa haraka kunena kuweka Qur'ani kwenye mobile ni haramu, mpaka tutulie, tutafute dalili, mpaka tupate tuthibitishe, wa ila kutaharamishwa zitu zingi bila mipango. Kisha itabadilika Uislamu baada ya Mwenyezi Mungu amesema ni dinul yusri, itakuwa ni dinul usri. Badala kuwa ni dini nyepesi itakuwa ni dini mzito. Na Mwenyezi Mungu atuambia la yuridu bikumul usra wa yuridu bikumul yusra, hataki uzito, ataka wepesi. Sasa leo ukisoma baadhi ya nini masala ya Qur'ani kwenye mobile, sawa, ikiwa ni wewe mwenye kuweka mziki ilie ukipigiwa, sijui maina yake nyingine. Siku hizi kuna na yale mambo wewe ukimpigia mtu hutega, sijui sio badala ya ile zamani kwa ukimpigia mtu utasikia zile tu, sasa mara upigwa nyimbo wewe mwenye kupiga yani. Na nafikiri zile huseti wenyewe watu, kuna namba si utaitewa utafanya nini? Sawa iwe ni huku ama ni huku, ikipekea kwenye hadi ya kuitweza Qur'ani ni haramu. Qur'ani ni kitabu kitakatifu, ni lazima kiheshimiwe. Hatuwezi mfano ya tuketizie maskani jamaa kwa raha zetu, kisha mtu atoe mobile awashe Qur'ani, na tuketizie kwa raha zetu, yani upigwa gumzo hakutauliwi la kunena, umenifahamu? Hatauliwi la kuambiwa apitao. Tunajijua barobaro sisi, mara kumepita mwanamke, mara amerushiwa, mara jamaa ule kwa mara ziteko zisokuwa na nidhamu, na huku Sudesi ufanya nini? Kusoma Qur'an. Je, huku ni kuiheshimu Qur'ani au ni kuidharau? Hiyo ni haramu moja kwa moja. Ikiwa kwa hivyo suala nyingi zilizokuja ni kwamba mimi nimeweka Qur'ani kwenye simu, mara hupigwa niko choni. Mimi nakuuliza, itakuwa ni kuiheshimu au ni kuidharau? Tukuwa ni kipimo ni hiki. Ikiwa itapelekea kuidharau Qur'ani, pale panapokuwa ni pakudharau ni nini? Ni haramu.
Lakini usitoe fatwa kwa wholesale. Sikwambii yote nini ni haramu. Ama wewe watumia mziki ule ndio mtongozea, ndio kila sampuli tunajuana. Kwa hivyo kipimo, ndugu zangu, kuitumia Qur'ani au hata dua, ngine huenda kuweka hizi dua za Ramadhani nini katika simu. Mimi kwa maoni yangu, maoni sasa na nasaha, tusizitumie zitu hizi, tusiziweke, hususa ikiwa ni mtu wewe huna miko simu yako. Nasaha fadhali uwate zile zile tu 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 zipige mayowe ama nini. Qur'ani ni kitu chataka kiwe na nidhamu jamani, kisiwe na kukatwa katwa wala kuingia huku kikitoka huku, na ikiwa itapekea kuidharau ni haramu. Walhamdulillahi rabbil alamin.